Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali zinazohusiana na masuala ya kielimu, bofya kitufe kilichoandikwa subscribe. Pia bonyeza alama ya kengele. Usisahau kulike, kushare na kucomment. Asante.
Shule ya msingi Kidunda ina jumla ya wanafunzi 250. Mwaka 2017 ilikuwa na watahiniwa 33, wakafaulu watahiniwa 20, sawa na asilimia 61. Mwaka 2018 ilikuwa na jumla ya watahiniwa 63, wakafaulu watahiniwa 34, sawa na asilimia 54. Mwaka 2019 shule ilikuwa na watahiniwa 35, wakafaulu watahiniwa 9, sawa na asilimia 26.
Mkuu wa shule ya Kidunda yuko hapa?
Yupo.
Yuko wapi? Eh? Imekuwaje? 2019 imekuwaje mwalimu?
Mwaka jana walimu walihama wawili kwa mpigo,
Akabaki na wangapi?
tukabaki watatu.
Wanafunzi wangapi?
Mwaka jana walikuwa wanafunzi 35,
Shule nzima?
250. Wanafunzi wengi walikuwa wanatoka ng'ambo, yaani wanavuka mto ndo wanakuja shule. Kwa hiyo mto ukijaa siku nyingine hawaji shule, na mtumbwi ukipotea hawaji shule vile vile. Kwa hiyo wanakosa vipindi.
Afisa elimu sema.
Una sababu ya kuendelea kuwepo hapa? Hauna sababu. Umeshuka sana. Kutoka kila mwaka umeshuka. Ndani ya miaka mitatu umeshuka.
Miaka mingapi hapa?
Mitatu ulikuwepo?
Yeye mwenyewe amekuwepo miaka mingapi?
Tangu lini uko hapa?
Nimehamia 2017 mwezi wa 6.
Sawa. Yote ni matokeo yako. Umeshuka mwaka 2017 61, 2018 54, 2019 26.
Sasa mwaka huu ndio wote wanafeli.
Utakuwa sifuri. Huwezi kusimamia. Mratibu Mkata,
Naam.
huyu mwalimu hafai.
Labda niseme kidogo. Ina changamoto za aina mbili. Vitongoji viwili wanafunzi wanavuka mto. Kwa hiyo kipindi kama hiki cha masika au mvua, wale wanafunzi hawavuki kabisa kuja shuleni. Lakini sambamba na hilo, mwalimu mkuu mwenyewe mwaka jana alikuwa katika maternity leave. Kwa hiyo alivyoondoka kuanzia Februari, maana yake hakurudi tena mpaka mwezi wa 7. Kwa maana yake shule ilikuwa inafundishwa mwalimu mmoja ambaye yuko active. Mwalimu mwingine ni mtu mzima, ana matatizo, alifanya operation ya hernia. Kwa hiyo ana mahudhurio kwenda kliniki. Kwa hiyo maana yake shule inafundishwa na mwalimu mmoja ambaye yuko active. Lazima tuseme ukweli kwa sababu sasa hivi kila kitu kiko wazi. Sasa hivi niko na wakaguzi kule na walikuwa naye asubuhi, wakasema kabla hujamuondoa tukabidhi. Lakini anakwenda ofisini anasema mimi nipo kazini. Mpogolo ananipigia simu, una tatizo gani na mkuu wako wa shule? Wakati mkuu wa shule kule shuleni hayupo.
Ambaye ndio huyu.
Huyu mwezi wa 12 tarehe 4 mwaka jana aliondoka.
Ndio.
Toka alipoondoka mwaka jana mwezi wa 12 hajarudi kazini mpaka Januari tarehe 15.
Sababu gani?
Uandikishaji wa darasa la awali, darasa la kwanza wamefanya wenzake,
Nani ambaye hakuwepo?
ni mwalimu mkuu,
Yuko wapi?
Unaitwa nani?
Alikuwa wapi sasa?
Rosemary Bundala.
Ni yupi huyu?
na ameshatoa maelezo leo asubuhi kwa wakaguzi kule.
Ni yupi? Ni huyu tunayemuona au mwingine?
Ni huyu ndio.
Jina lako nani huyu?
Rosemary Bundala.
Rosemary Bundala.
Ndio.
Kwa hiyo shule inazidi kushuka, inazidi kushuka. Tukaongezewa mwalimu mmoja mwaka jana mwezi wa 5. Lakini bahati nzuri au bahati mbaya sisi hatupewi zile barua za wale walimu ambao wanakuja kuhamia. Tumeambiwa tu kwamba kuna mwalimu anatoka Kiroka anakuja kwenu. Nimemfuatilia yule mwalimu, nimemfuatilia nikishirikiana na mwalimu mkuu kwa simu. Yule mwalimu hadi leo hii sijampata. Juzi ndo Mpogolo ananiambia kwamba huyo mwalimu nimemhamisha, mazingira huko hayawezi. Anakwenda Burugi.
Na nimeshamwandikia barua kwa sababu niliambiwa niwaandikie barua. Huyu mwalimu mkuu nimeshamwandikia barua za kutosha, ziko ofisini. Pamoja na huyo mwalimu ambaye anaitwa Saumu toka mwezi wa 5 hajafanya kazi. Na nilimpigia afisa elimu kata Kiloka alikotoka. Yule mwalimu kule katoka pia. Maana yake hayupo kule na huku kwangu pia hayupo.
Huyo nani sasa?
Anaitwa Saumu Mohamed Shomvi.
Mwalimu
Ni mwalimu ambaye sasa ikibidi yeye aje kutusaidia kule katika uhamisho wa mwezi wa 5 na fedha kalipwa. Maana nifuatilia mpaka fedha zilizolipwa milioni 4 kalipwa. Hajaja Kidunda. Kwa hiyo ninaposema mwalimu aliyo active Kidunda ni mwalimu mmoja anaitwa Sebat Johnson Maswanyia. Ndio anahangaika kuanzia awali mpaka la saba, maana mpaka mimi naumia kidogo.
Huyo mwalimu alihamishwa aliyechukuliwa anaitwa nani?
Anaitwa Saumu Mohamed Shomvi.
Swaumu mwanamke?
Swaumu
Wa kike.
Ni wanawake tu.
Mohamed Shombo.
Shomvi. Kwa kweli kwa mazingira yalivyo, mazingira hayo walimu wa kike hayawezi kabisa. Kwa sababu sisi tumeanza safari saa 12 hapa tumefika saa 7. Kwa hiyo kama walimu wanaokwenda kule wao wa kiume.
Kwa hiyo wewe unakubaliana na mwalimu Swaumu kutokuwepo kule?
mtafute hatima
Hayupo kabisa na hajaja kuripoti. Sijamuona kabisa.
kwamba hukubaliani kuto kuwepo, ila unakubali, ila kwa mapendekezo yako kwamba ni vizuri kuwa na walimu wa kiume wengi zaidi kuliko wa kike, sio?
Kwa mazingira yenyewe mkuu, mazingira ni magumu.
Kwa mazingira yalivyo kule.
Maana katika tarafa nzima Ngerengere ile kata yetu ya Mkulazi ndo inapakana Kisarawe. Kwa hiyo kwa mazingira yako mtoto wa kike kidogo ni magumu. Sababu usafiri wetu ni pikipiki, afu ni mashimo, matope.
Kuna umbali gani kutoka hapa?
Kutoka hapa karibu kilomita 90.
Mtu anahamishwa, anachukua na hela ya mhamisho alafu haendi.
Eti.
Hiyo si ni wizi?
Ni huo ni wizi amesema. Lakini sasa hivi tunaongelea huyu mwalimu mkuu huyu hapa.
Ameshaandika barua kujieleza asubuhi ya leo kwa wakaguzi. Mkaguzi mkuu yupo kule.
Amejieleza kasemaje?
Tuko naye toka jana. Labda tu aseme.
Na yeye kuna kipindi ambacho hakuwepo kabisa bila sababu yoyote.
Bila sababu zozote. Amekiri mwenyewe asubuhi ya leo.
Mwalimu, kwa nini hukuonekana kabisa kwa muda? Wewe ndio mkuu wa ile taasisi. Yaani kwa mfano mimi lazima nipotee mwezi mmoja na nusu nisiwepo kabisa.
Nilitoa taarifa kuwa nauguliwa na mamangu.
Si unajua utaratibu wa kutoa taarifa. Wewe si ndio mratibu mwenyewe? Hatukatai, unajua sio utumishi wa umma wala sio tatizo. Lakini kuna utaratibu wa kupata ruhusa.
Ndio aliniambia niandike barua nije na vielelezo.
Leo sasa ni baada ya nani sasa, sio? Ya kurudi.
Au wakati sijarudi bado.
Ukiwa huko huko.
Eh.
Sasa utaratibu sio hivyo. Utaratibu unakwenda ukiona hali unarudi kutafuta utaratibu wenyewe sasa. Lakini pia mwajiri anaweza kukatalia. Kwa sababu utaratibu wa kiserikali wa ruhusa wala hatuwanyimi watu, lakini lazima ufuate utaratibu, na umesogezewa waratibu elimu kata wako hapo. Sasa wewe unapotea tena, ndio mkuu wa shule. Nani ataendesha ile shule? Sasa wajumbe tumewasikia wote. Unajua uzuri wa mradi hii ndio klasa yenyewe sasa. Sasa tuamue, tusaidiane. Niona kama mimi ndio na dictate. Sasa nimerudisha hali ndivyo ilivyo. Tufanyeje huyu?
Mratibu, toa maoni yako.
Naam. Maoni yabadilishwe.
Aende kwanza akae chini ya mtu aone, na ninasikitika kweli.
Wakikupokea ualimu mkuu utakuwa huna shida, si ndio?
Sina shida ila ningeomba nisogezwe kidogo maana mazingira magumu kule.
Hiyo hatuwezi, wewe huwezi kujipangia bana. Umefanya vibaya huko, alafu hapa kuna omba hakuna hiyo. Abaki hapo hapo kwanza. Afundishe hapo hapo. Anabaki hapo hapo kama mwalimu wa kawaida.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali zinazohusiana na masuala ya kielimu, bofya kitufe kilichoandikwa subscribe, pia bonyeza alama ya kengele. Usisahau kulike, kushare na kucomment. Asante.